Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida la'allakum tashkurun. Hizi ni neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha wanadamu. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akiendelea kuzielezea neema zake alizotuneemesha, anasema wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, na Allah Tabaraka wa Taala ndiyo aliyojaalia kutokana na majumba yenu yawe ni makazi ya maisha yenu, mupate utulivu na mapumziko. Allah hakuwafanyeni wanadamu kama wanyama, penye kichaka ndiyo mulale. Hakuwafanya kama wanyama, penye mashimo ndiyo mulale. Nyinyi wanadamu, miongoni mwa fadhila zake Allah amewatofautisha na wanyama, akawafanya nyinyi muwe na makazi. Kwa hivyo anaikumbusha neema hii aliyowaneemesha wanadamu akisema, wallahu, na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, jaala lakum, amejaalia kwa ajili yenu wanadamu, min buyutikum, kutokana na majumba yenu, sakana, amejaalia yawe makazi, mahala pa kupumzika. Wajaala lakum min juludil an'am, na vile vile akajaalia subhanahu wa ta'ala kutokana na ngozi za wanyama. Jaala lakum, na pia amejaalia kwa maslahi yenu wanadamu, min juludil an'am, kutokana na ngozi za wanyama amejaalia vile vile buyutan, kuwa munapata nyumba. Nyumba hizi za ngozi za wanyama ni nyumba ambazo munasafiri nazo. Tastakhifunaha yauma dha'anikum, munazibeba nyumba hizo siku zile za safari zenu, munazibeba nyumba hizo siku zile za safari zenu, zinakuwa nyumba zilizo nyepesi kusafiri nazo. Wa yauma iqamatikum, na ile siku ambayo mtaamua kukaa na kupumzika mahala fulani. Nyumba hizi anakusudia Mwenyezi Mungu zile nyumba zinazofanana na mahema, nyumba ambazo mtu anapokuwa anasafiri, nyumba yenyewe anaitia katika begi, anasafiri nayo. Akifika mahala pa kupumzika, anaitoa nyumba katika begi, anaitoa nyumba katika begi, anakwenda kuigongea katika vile vigongo vilivyokuwa vinne, anaigongea vigongo hivyo, alafu nyumba hiyo inakuwa ameshapata hifadhi. Ilmu hii ni ilmu aliyoitoa Allah Tabaraka wa Taala ili wanadamu wasiwe wakiishi kama wanyama, bali wawe na uwepesi wa kupata makazi wanapokuwa wako nyumbani, na wawe na uwepesi wa kupata makazi wanapokuwa safarini. Hizi zote ni katika neema zake Allah Subhana. Lakini wa min awsafiha, na katika manyoya ya wanyama hao, manyoya kama vile ya kondoo, wa aubariha, na manyoya kama vile ya ngamia, wa ash'ariha, na nywele kama vile za mbuzi, athathan wa mataan ila hin. Vitu hivi Munatengeneza furniture ndani ya majumba yenu, munatengeneza nguo za kuvaa na kuweza kujistiri mili yenu. Kwa hivyo hizi zote ni katika jumla ya neema ambazo Allah tabaraka wa taala amewaneemesha wanadamu na kuwatofautisha baina ya wanadamu na wanyama. Ndiyo Allah katika aya nyingine akasema, wala qad karramna bani adama, kwa hakika mwanadamu tumempa heshima kubwa. Labda huyo mwanadamu mwenyewe aamue heshima hiyo aliyopewa na Mola wake kuikataa, kuto kuitendea haki zinazostahiki. Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi thumma radadnahu asfala safilina. Kama hakwenda vile tunavyotaka, akatekeleza maelekezo yetu, akayaepuka makatazo yetu, radadnahu asfala safilina, tutamrejesha mwanadamu huyo pamoja asili ya umbile lake ni heshima na utukufu, lakini tutamrejesha, atakuwa chini ya walio chini, atakuwa duni ya walio duni, atakuwa dhalili wa mwisho kuliko vilivyo dhalili. Tayib, Allah subhana anasema wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Mfasiri anatuambia hadha ti'dadu lini'amillahi, jumla ya maelezo haya ni katika kuhesabiwa waumini neema za Mwenyezi Mungu ala alibadi, alizowaneemesha waja wake. Ni katika jumla ya hesabu Allah tabaraka wa taala anatuhisabia neema alizotuneemesha, na wewe ukiziangalia neema hizo lazima ukubali ni neema zilizo muhimu katika maisha ya mwanadamu. Aijaala lakum hadhihi albuyuti, ameyafanya kwenu haya majumba, minal hajari, yaliyotengenezwa kutokana na mawe, walmadari, na yaliyotengenezwa kutokana na madongo matope, yote ni majumba hayo. Litaskunu fiha, ameyafanya majumba hayo muwe mukikaa ndani yake. Ayyama muqamikum, zile siku ambazo nyinyi munakuwa wakazi, fi autanikum, katika miji yenu. Allah tabaraka wa taala akawapa akili, akawapa mawazo, akawapa busara kwamba nyinyi musilale katika mapango, musilale katika mashimo, bali mujenge na nyumba zenu ziwe za heshima, muweze kupata utulivu ndani yake. Haya ni maneno anayazungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea kusema, wajaala lakum min juludil an'ami buyuta. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akajaalia kwenu kutokana na ngozi za wanyama buyutan, akawajaalia ngozi hizo nazo kuwa ni nyumba, kwa maana munazitengeneza, munazifanya kuwa mahema. Nyumba hizi za ngozi ambazo Mwenyezi Mungu anazizungumza, ubora wake na umuhimu wake, tastakhifunaha yauma dhaanikum, nyumba hizi mnakuwa na wepesi wa kuzibeba ile siku ambayo nyinyi mnakuwa safarini, kwa maana Kama vile wanavyokuwa askari wetu wanajeshi, ndani ya begi lao wanalobeba mnakuwa na hema pia. Akifika mahala pa kupumzika tayari anajenga kijumba, yuko ndani amehifadhika. Hicho ndicho anachokizungumzia Allah katika aya hii. Anatuambia wajaala lakum, amejaalia kwenu Allah min juludil an'am, kutokana na ngozi za wanyama hoa, buyutan, amejaalia mpate majumba. Ay wajaala lakum buyutan ukhra, Allah amefanya kwenu majumba mengine. Buyutan ukhra wa hiya alkhiyam, na majumba hayo ni mahema, walqubabu, na yale makuba au kama mashamiana. Haya ameyajaalia Mwenyezi Mungu kuwa kwenu ni majumba mengine. Almutakhadhatu minash'ari wasufi, yanayotengenezwa kutokana na manyoya, wasufi, na manyoya ya kondoo, walwabari, na manyoya ya ngamia. Majumba haya ni majumba safari. Tastakhifunaha, munayabeba kwa wepesi majumba haya. Yauma dhaanikum, ile siku ambayo nyinyi mnakuwa mko safarini, mnayakunja mnatia katika mabegi mahema yenu. Wa yauma iqamatikum, na ile siku ambayo mnakuwa mmepumzika mahala, vile vile majumba haya mnayatumia kwa kukaa ndani yake. Ai tastakhifuna hamlaha, muna wepesi wa kuyabeba majumba hayo. Wa naklaha, na kuyahamisha kutoka mahala pamoja kwenda pengine. Fi asfarikum, wakati mnapokuwa katika safari zenu. Wa hiya khafifatun alaikum, majumba haya ni mepesi kwenu. Fi awqati safari, katika nyakati za safari. Walhadhari, na wakati mnapokuwa muko nyumbani au mmepiga mahala mapumziko, kwa hivyo mnapata kukaa katika majumba hayo. Kubwa analokusudia kutuzungumza Allah katika aya hii kwamba mwanadamu ametofautishwa na ng'ombe. Ng'ombe anapokula ndipo anapolala na ndipo anapokunya na ndipo anapokwenda haja ndogo, lakini mwanadamu amempa akili Mwenyezi Mungu ya kujenga nyumba, ya kujenga sehemu ya kwenda kufanya haja zake na sehemu ya kula chakula chake. Kwa hivyo mwanadamu amepewa heshima kubwa na Mwenyezi Mungu, kama tulivyosema mwenyewe anatangaza, walaqad karramna bani adama, mwanadamu kwa hakika tumempa heshima kubwa, heshima kubwa aliyopewa mwanadamu. Akiendelea subhana kuzieleza neema alizowaneemesha wanadamu, anasema wa min awsafiha, na katika manyoya ya kondoo, wa aubariha, na manyoya ya ngamia, wa ash'ariha, na manyoya kama ya mbuzi, athatha. Vitu hivi vyote huwa mnatengeneza nyinyi fenesha katika nyumba, au mnatengeneza nguo za mapambo mnavaa. Hizo zote ni katika fadhila za Allah subhana. Hakuwafanya wanadamu kuwa ngozi yao iwe na manyoya alafu iwe ndiyo nguo zao, bali Mwenyezi Mungu wanadamu amewapamba kwa kuwaumba vizuri, alafu akawapa taaluma na ilmu ya kwamba wanadamu wavae nguo, na Mwenyezi Mungu akawawajibishia hilo. Tayib.
Anasema wa min awsafiha wa aubariha wa ash'ariha athathan, ay wajaala lakum min sufil ghanami wa wabaril ibli wa sha'ril ma'zi, na nywele za mbuzi, ma talbisuna, mnatengeneza nguo mkavaa, watafrashuna, mnatengeneza mashuka mkatandika, bihi buyutakum, mkatandika katika majumba yenu mkalala juu lake. Hiyo ni tafsiri moja wanawazuoni wanaisema. Wa mataan ila hin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema neema hizi alizowapa za majumba mnapokuwa nyumbani, za majumba mepesi mnapokuwa safarini, neema zote hizi tantafiuna, munufaike nazo, watatamattauna biha, na mstarehe na kuenjoy nazo, ila hini lmauti. Neema hizi Mwenyezi Mungu ameziandaa kwenu mpaka mmoja wenu utakapomfika umauti, ndipo anapoziacha neema hizo, anaelekea katika maisha ya barzakhi. Hii ndiyo maana ya kauli ya Mwenyezi Mungu, wa mataan ila hin. Vitu vyote hivi ameviandaa subhanahu wa ta'ala viwe vikimneemesha, vikimpa maisha ya kheri, vikimpa maisha ya amani, vikimpa maisha ya furaha mwanadamu katika maisha yake ya dunia, ila hin, mpaka ufike muda wake wa kuondoka katika dunia. Tafsiri nyingine ya Bwana Mujahid wa Muqatil, wao wanasema tantafiuna biha ila antubla, vitu hivi mnanufaika navyo mpaka pale vinapochakaa mnatengeneza vingine. Ndiyo wa mataan ila hin, vitu hivi vinatengenezwa vinatumiwa na nyinyi mpaka pale vinapochakaa, muda wake unakuwa umekwisha, mnatafuta vingine. Katika tafsiri zote hizi, mataan tamtauna biha ila hin, ni starehe, ima uhai wa huyu mwanadamu mwenyewe, vitu hivi ni starehe, au uhai wa hivi vitu vyenyewe mwanadamu apate kustarehe navyo. Mataan lakum, anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala. Wa mataan ila hin, Mwenyezi Mungu anasema hizo ni starehe na neema alizoziandaa kwenu mpaka muda maalum ambao ameuweka, mtaishi katika dunia hii au mtaondoka nyinyi na kuviacha vitu hivyo. Aya zinaendelea, subhanahu wa ta'ala anasema wallahu ja'ala lakum, Allah mtukufu katika muendelezo wa neema zake, ili mwanadamu asipate dhiki na tabu katika dunia. Jaala lakum, amejaalia kwa maslahi yenu, amefanya kwa mafanikio yenu, amefanya kwa maendeleo yenu. Amejaalia nini? Mimma khalaqa, kutokana na viumbe alivyoviumba ndani yake akajaalia dhilalan, akajaalia vivuli. Dhilalan, akajaalia Mwenyezi Mungu vivuli. Aijaala lakum minashajari, amejaalia kwa ajili yenu kutokana na miti, waljabali, na kutokana na majabali, walabniyati, na majengo mbalimbali, wa ghairiha, na vitu vingine visivyokuwa hivyo. Allah amejaalia dhilalan, Amejaalia vivuli, tattakuna biha harra shamsi. Hivyo vivuli havikuja tu kama ni jambo la, yani kitu kisichokuwa na maana, bali Allah ameleta vivuli ili lile jua lile wakati linapokuwa kali tukimbilie katika eneo la kivuli, kivuli kiweze kutufunika. Aliposema wa min ghairiha, miamvuli nayo hiyo ni katika jumla ya vivuli alivyovijaalia Mwenyezi Mungu vimsaidie mwanadamu ili mwanadamu maisha yake ya duniani yasiwe na bughudha, yasiwe na tabu, ikiwa huyu mwanadamu ataishi vile alivyotaka mwenye dunia.